Moja na rafiki yake huyo, hata yatabaki eh? Kumbe hata yabaki. Jamani, nimemsimamia miaka 15. Ai, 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 ai. Ngoja niwaambie basi. Hey, message number 1. Message number 2, ilikuwa ni makosa kumhujumu naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na sisi tunasimama na Rigathi mpaka apate haki yake kwa mahakama. Wangapi wanakubali hiyo? Hata nasema hiyo kesi harakishwe haraka, ndio watu wajue alitolewa kinyume cha katiba. Na watu walisema kama Rigathi lazima aende, mkubwa yake pia atangulie. Si namna hiyo? Wakenya walisema kufa driver, kufa makanga. Sasa kwa nini unafanya makanga na kufa na driver anakaa pale, na driver ndio hiyo driver wizi mtupu. Message ya tatu, na hii ina maana nataka nizungumzie hapa Naro Moru ili Kenya isikie nimeongea nikiwa Naro Moru, na nadhani mtaniunga mkono. Swala hili ndilo hili. Raila sasa ameungana na Ruto na wajumbe wa ODM wameweka mkataba na Kenya Kwanza. Hiyo inamaanisha na wengine wanatoa ambao wanaleta dhuluma ya ajabu. Ati mtu yeyote ambaye anaonekana anaelegea anaelemea ama ni rafiki ya Riggy G lazima atolewe. Sasa mjumbe wa kawaida ako na makosa gani? Mtu kama Ndindi Nyoro kwa mfano ndiye alikuwa anasimamia budget, yani ugawaji wa pesa za Jamhuri ya Kenya, kwa sababu hata yeye hakuzungumza juu ya Riggy G, yeye alinyamaza tu. Katika hiyo kunyamaza akatolewa, akawekwa mtu wa ODM. Na hiyo ni kamati ambayo kisheria, kulingana na sheria za bunge la Kenya, hiyo ni ofisi ambayo mwenye kusimama ni mtu wa serikali, kumaanisha mtu wa ODM ako ndani ya serikali. Kwa hivyo nikiwa Naro Moru nasema wale, kwa sababu ODM imechukua viti upande wa serikali, kumaanisha wao wameingia upande wa serikali. Sasa kutoka Naro Moru tunasema vile vyama vya Azimio ambavyo vimesalia, chama cha Jubilee kiongozwa na Uhuru Kenyatta, chama cha Wiper ambacho mimi ni party leader, chama cha DAP ambacho Mheshimiwa Eugene Wamalwa ndio kiongozi, na hata na KANU. Alright? Hivyo vyama sasa ndivyo vyama vya upinzani. Wangapi wanakubaliana na mimi? As simple as that. Yaani kitu wazi namna hiyo. Because huwezi kuwa na mguu mmoja upande hii na upande hii uko mguu mwingine. Kama unaamini demokrasia kulingana na kikatiba, basi wenzetu wameingia upande wa serikali. Hata kama watakaa huko mpaka mwisho, hiyo ni mambo yao. Kama wataona dunia ni mbaya na wananchi wasikilize, wakitoka hatuna ubaya na wao. Lakini kwa sasa kulingana na sheria za bunge wako kwa upande wa serikali. Wangapi wanaamini wanaunga mkono hiyo maneno hayo? Ehe. Unaweza kunipa Wiper?
Wa kule Kathiani, deputy leader wa minority, yule ambaye alisimama akasema Rigathi lazima aendelee kazi. Mimi nimeshangaa wakati walileta mswada, niliwaambia kama shule imeanguka yule anafutwa, sio deputy principal, ni principal mwenyewe, si ndio? Yule angestahili kutolewa ni nani? Lakini unajua juzi nimeona ati Kalonzo akikutana na Rigathi na wakutane na Wamalwa na wakutane na Martha Karua, wanasema ati hiyo ni ukabila. Lakini Ruto akikutana na baba ati wanasema hiyo ni kuunganisha Wakenya. Mimi nataka kuambia kutoka leo kwenda na mbele, sisi tutashikana 2027 asubuhi mapema. Arap Ruto atakuwa wapi? Your Excellency, nikubali tu niseme hii. Unajua juzi mumeona Huyu Kasongo akitembea Nairobi, kila mahali anaenda anawacha uchafu, si ndio? Alafu akasema ati amepewa majina. Mimi nataka kumwambia hivi, ukiona mtu anapewa majina mengi, ujue huyo mtu ni mkora. Wale watu wa Kristo hawana nickname mingi, lakini ukipata mkora unasikia anaitwa AKA Destroyer, AKA Rasta, sijui AKA kitu gani. Ruto aliitwa Arab Mashamba kwa sababu ya kuiba nini? Akaitwa Hasla kwa sababu ya kudanganya Wakenya. Akaitwa Zakayo kwa sababu ya ushuru. Akaitwa Kasongo kwa sababu ya kuachilia Wakenya. Sasa ameitwa Kaongo kwa sababu ya kufanya nini? Lakini ya mwisho, ati Chapo ameitwa Chapo kwa sababu amechukua kazi ya mama mboga. Mungu abariki, asanteni sana.
Hebu nifanye mkono hivi, nifanye mkono hivi, ambia Ruto bye. Ambia Ruto bye. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mule kutoka Matungulu, na nimekuja hapa ni kusema ya kwamba sisi wana Wiper wakati walianza kudhulumu Mheshimiwa Riggy G, tulisimama imara na tukasema hakuna mahali Riggy G anaenda na watakiona cha mtema kuni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kasongo anafikiria ameshikiliwa na baba. Nataka kumwambia siku ya leo, Kasongo na wewe baba yako mutaenda nyumbani saa 12 hata kabla hajafika jioni. Nani anasema wataenda nyumbani wakiwa wawili? Na kama ni kupikia baba chapati, ameisha meno, mpikie, mkae na yeye, tutaong'oa asubuhi na mchana. La mwisho, sisi kama wana Kenya ambao tunaongozwa na Mheshimiwa Riggy G, Kalonzo na wale wengine, tutasimama na Wakenya milioni 52, na hakuna siku katika serikali ile tunaunda watoto watashikwa wauawe. Hakuna siku mama mboga atakosa ajira. Hakuna siku vijana watakosa ajira. Hii itakuwa serikali ya ukweli ya kusema na kutenda na kufunga wale watu wamekula pesa yenu. Wafungwe wasifungwe, tunawajua wote. Nataka niambie Mheshimiwa Kalonzo hapa, tukiwa hapa Karatina, shikana na hao wanaume wengine ambao wanafikiria Wakenya. Wacha hizi ndume mbili zikae pale, tuone kama zitazaa. Ushaiona ndume imezaa na ndume ingine? Ushaiona ndume imezaa na ndume ingine? Tutawazalia mtoto mpya wa Kenya. Muendelee kukaa hapa mkiwa mandume wawili, tutawakatia majani mkule mkiwa nyumbani. Hii Kenya si ya mama yenu, hii Kenya ni yetu sisi wote, na msifikirie mtatubeba ufala. Tunajua ni nini mnaendeleza. Wizi inaendelea, mwananchi anaumia. Baba, wewe ndio ulikuwa unatetea mwananchi, umekula chapo, umenyamaza, tutakuongezea ngeke na punda uende nyumbani. Hatuwezi kuwa na hii ujinga Kenya hii. Halo, halo, tutachagua serikali ambayo inatusikiza. Hii serikali ilisema vijana watapata ajira. Vijana wa Karatina wamepata ajira. Mkasema mama mboga atakuwa na kazi. Hakuna. Wameharibu elimu, wameharibu afya, wanasema shashi, shi shu shu, ngo ngo ngo. Mtakwenda nyumbani mpende msipende. Mwenyezi Mungu awabariki.
Mimi naitwa Daktari Makali wa Mulu na mimi ndiye mbunge wa Kitui ya Kati. Wale huwa mnaangalia television, si mnaangalia saa ingine tukiwa mbunge. Yule mbunge alisema ya kwamba kama ni kufuta dereva, futa makanga na hata futa mechanic. Tulisema hivyo. Tulisema wavute nani? Driver, makanga na mechanic. Lakini wabunge hawakusikia. Wabunge walivuta tu makanga peke yao, wakaacha driver na nani? Na mechanic.
Driver ilikuwa ni Mheshimiwa Ruto na mechanic ilikuwa ni Mheshimiwa Raila. Sasa mechanic na driver wameshikana wakawa kitu kimoja, wakaacha makanga wapi? Sisi wabunge tumejaribu kutoa driver na mechanic na tumeshindwa. Sasa nyinyi watu wa Karatina muko tayari kutoa driver na mechanic? Wale wanasema tutawapeleka nyumbani wote, tuone kwa mkono. Tupeleke watu wapi? Ile ingine, Mungu wetu ni mwema sana. Unajua roho ya Mungu iliingilia Mheshimiwa Ruto wiki hii iliyopita Jumatano akiwa Kibera, akasema ya kwamba ametoa ile pesa ilikuwa inalipwa ili watu wapate nini? Vitambulisho. Si alisema hivyo? Sasa kupata kitambulisho ni Mungu ndiye alimuingia kwake, kwa sababu Mungu anataka tumuondoe. Sasa ninasema hivi, kama una kitambulisho tafadhali chukua mara moja, na ukichukua uchukue kura mara moja, kwa sababu Mungu ametupatia nafasi. Na saa 2 2027, saa 2 ya asubuhi tupeleke Kasongo na Mheshimiwa Raila nyumbani. Ni wangapi wanasema tutawapeleka nyumbani? Mungu awabariki sana.
Raila wakikutana inasemekana ati hao ndio wana unite Kenya. Kwani unity ya Kenya ni ya Nilot peke yao? Kwani sisi hatuko Kenya hii? Na Your Excellency, unajua kuna kitu mimi nataka kusema. Kuna viongozi wako pale bunge, sababu nimekaa bunge, this is my third term. Wakati watu wa jamii moja wananyanyaswa, wanatolewa kwa committee leadership, wale viongozi wengine wamenyamaza. Mimi nakuja kusema wacheni kunyanyasa watu wa Mount Kenya, wanastahili kukaa kwa uongozi. Ndindi Nyoro arudishiwe kazi yake na wale wengine wapewe nafasi yao, washikane tuende mbele. Asante sana.
Asanteni.